Je, wewe katika ile miaka 8 yote uliokuwa kule Saudi, sio? Haukufanyiwa hata na Mwarabu pengine ama kuulizwa kitu chochote? Ndio ukaishi vizuri?
Kitu cha kwanza, kila kazi lazima iwe na changamoto yake. Changamoto ziko, sijakataa. Lakini sasa wewe mwenyewe umejibebaje? Unajua venye utakavyojieka ndio mtu atakunani, atakubeba hivyo hivyo. So wala kufanya ukiwa interested atajua kumbe yataka. Lakini ukionyesha ilikuwa yaani I'm not interested in this, sidhani kama atakuwa ya kusumbua. Utafanya tu kazi yako vizuri na kujiheshimu.
Leo nimebahatika kuwa naye mrembo msupa sana, mrembo mzuri sana. Amekuwa zile nchi za falme za Kiarabu kwa muda mrefu sana, muda ambao si wengi wanaweza kutoboa ile muda alioenda yeye. Atakuwa anatuelezea alienda kwa miaka mingapi. Pia huwa tunasikia kwamba kule nchi za Kiarabu huwa kuna changamoto nyingi sana, watu wengi wanaoenda kule, wengi mara nyingi hata hawawezi kumaliza miaka 2 wanaregeshwa. Yeye atakuwa anatuelezea, je, pia yeye naye alipitia changamoto zile ama yeye hakupitia? Atakuwa anatupa story na pia atakuwa anatupea ushauri. Acha ajitambulishe, atuambie anaitwa nani. Karibu dada.
Bismillah, asante. Kwa majina naitwa Warda Masika. Yake natoka mtaa wa Nuru, na ukija kuuliza Bahati ndio mimi hapa. Hakuna Bahati mwingine, it's only me.
Nuru ameniambia ni Mtwapa. Nimefurahi kufika Mtwapa. Hata mimi nadhani ni mara yangu ya kwanza kufika Mtwapa kwa sababu ya kufuata story ya huyu dada, kwa sababu imenigusa sana. Ulikuwa nchi gani? Kwa sababu mimi huwa nafanya kuzisikia tu hizo, nasikia kuna sijui na Qatar, kuna nini, hata sijajua ni nchi gani ambayo labda ulikuwa.
Nchi yenye nilikuwa ilikuwa Saudi Arabia.
Ulikuwa unaishi na Waarabu tuseme, sio? Yeah. Na kule ni vipi, salamu ni hizi za kwetu ama salamu wanasalimiaje?
Ah, salamu ni za kawaida. Salamu alaikum, walaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Oh, kwa hivyo haijabadilika. Kwa hivyo ni sawa tu na Kenya. Na kwa mfano mimi ndo bosi wako, nimekuja alafu nakwambia, nikitaka kukwambia niletee chakula kwa lugha ya Kiarabu, ninakwambia hebu nifundishe hiyo.
Kwa lugha ya Kiarabu unajua Viarabu vatofautiana. Kuna Waarabu wanaongea Kiarabu kingine na wengine si ati kama vile ati Waarabu wote wanaongea the same Kiarabu. So according to venye umeniuliza mimi experience yangu, ukitaka kumwambia mtu chakula kimeiva ama chakula kiko tayari, unamwambia ekel tayari. Khalas, yani tayari.
Eke, eka.
Ekel ni chakula kiko tayari.
O, ulienda miaka mingapi pengine?
Nilienda miaka in total ni 8.
Na pengine hiyo yote ulikuwa kwa bosi mmoja ama ulikuwa kwa mabosi mbalimbali pengine?
Yote nilikuwa kwa bosi mmoja. 'Cause singependa mimi mwenyewe sikutaka ile ya kwenda kuhamahama, 'cause unaenda kuonekana kupata watu wengine wageni, haujui utakaa nao vipi. So niliprefer afadhali nibaki the same place 'cause walikuwa wananichukulia tena vizuri, tulikuwa tunaheshimiana, everything was fine.
Tunasikia ya kwamba kule Uarabuni, zile nchi za Uarabuni huwa ni kubaya. Wafanyakazi wengi wanaoenda kule huwa wanateswa. Je, ni mbinu gani wewe uliweza kutumia kuishi na wale Waarabu kwa ule muda ule wote na unasema hukupata tabu? Je, ni mbinu gani ambayo ulikuwa unatumia wewe mpaka ukachapa hiyo miaka 8 yote?
Mi kitu cha kwanza naweza sema ni kumshukuru Mungu kwanza, 'cause kupata mtu mwenye si mtu wako na ni nchi nyingine geni na kutunze vizuri kama mzazi wako ama kama ndugu yako, it's not easy. Kitu cha kwanza ni kumshukuru Mungu kwanza kama mimi. Kitu chingine naweza sema kila mtu yuko na bahati yake. 'Cause sio wote wanaweza kwenda mahali wakakubalika ama wakapendwa. It's not that easy. Alafu kitu chengine ni kuchapa kazi. Ukienda kule ukionyesha kuwa umekuja kuchapa kazi na intention yako ni kuchapa kazi, sidhani kama utakataliwa na mtu yoyote ama mtu yoyote atakuwa against wewe kufanya kitu kibaya. Yeah, that's what I can say.
Oh, na husikia watu huwekwa kwa mafriji sana nini, Kuteswa teswa sana. Huwa sababu nyingi huwa zinasababishwa na nini vile? Wale wanadada wetu huwa wanasikia mara amewekwa kwa friji vile. Huwa ni nini chanzo huwa sana kinafanya wale Waarabu wanakasirika?
Okay, unajua kwa kila kazi lazima kuna changamoto zake. Na kitu ambacho saa ingine kinachangia vitu hizo vitokee ni huwezi kufanywa kitu kabla hujafanya kosa. Na wengine instead ya kwenda na mentality ya kufanya kazi, wanaenda na mentality ya mambo mengine tofauti. That's why wanapata shida. Cause unapandishwa ndege na Mwarabu, alafu unafika kule unafanya vitu vingine tofauti. Una expect nini? Kwa hivyo atakutesa cause yeye ametumia gharama zake kuleta kule, hajatumia mawe, ametumia pesa. So kitu naweza kuambia mwenye yuko na any plan ya kwenda Uarabuni, afuate kilichompeleka Uarabuni na akachape kazi kwa bidii, kwa sababu wale wanapenda watu waaminifu na wenye bidii. Si ati umeenda kule na intention zako zingine, utapata tabu.
Na nikuulize, nasikia kuna sheria kule ya kwamba mwanamke Mwafrika, si ndio? Wale wafanyakazi wanaoenda kule kwa zile kazi za ndani, anapopatikana labda pengine labda amefanya ngono ile mapenzi, si ndio, na Mwarabu kule, nasikia huwa ni kinyume cha sheria, huchukuliwa hatua. Pengine bahati mbaya bosi akutake vile uwe naye kimapenzi ikigundulika, ama labda ukipata mimba, nasikia kuna pressure sana inafanyika kule. Je, wewe katika ile miaka 8 yote uliokuwa kule Saudi, sio haukufanyiwa hata na Mwarabu pengine ama kuulizwa kitu chochote, ndio ukaishi vizuri?
Kitu cha kwanza, kila kazi lazima ina changamoto yake. Changamoto ziko, sijakataa. Lakini sasa wewe mwenyewe umejibebaje? Unajua venye utakavyojieka ndio mtu atakunani, atakubeba hivyo hivyo. So ule kufanya ukiwa interested atajua kumbe yataka. Lakini ukionyesha ilikuwa yaani I'm not interested in this, sidhani kama atakuwa ya kusumbua. Utafanya tu kazi yako vizuri na kujiheshimu without any hizo problem zote. Kwa saa ingine tunaweza sema shida tunajitakia sisi wenyewe. Wewe umeenda na intention yako utafanya kazi, si ndio? Hiyo ukifanyiwa ukiangalia, ukifunga jicho ukifunga, so means uko nani, you're ready for it. Alafu sasa pale ukipatikana Mwarabu, mwana maybe vile baba kufate, mama ajue. Mama hata judge baba. Obvious ni wewe. Sasa ningekwambia mbona kukataa? Alafu sheria ni gani? Hata kwa Bible, kwa Quran, yoyote anayeasi anafanya nini? Stone to death.
Sasa wewe pia hiyo hali ilikupata, lakini ukashinda hizo majaribu ama haikukupata kabisa?
Sasa ningekwambia changamoto ziko. Changamoto
Haya, pia pengine baada ya hiyo miaka 8 pengine una mipango ya kurudi tena huko ama unaamuaje sasa?
hiyo kidogo, that's my personal issue. Siwezi kuweka kwa
Ukienda ulikuwa kwa ndoa ama ulikuwa bado ama una mipango ya kuolewa saizi?
Tuenda wapi jamani huko? Mipango ya ndoa, kila jambo Mungu ndo alipanga. So insha Allah tutarajie, insha Allah. Kwa kila ndoto mwanamke anahitaji kuwa katika mazingira mengine ya heshima kama kwa ndoa, but kitambo ufike kwa ndoa lazima uwe na maisha yako. So mimi niliamua acha nikatafute maisha yangu kwanza, nikisema naingia kwa ndoa, nijue nimeingia kwa ndoa nafanya nini, na settle na ndoa najenga familia. So maybe Mungu akipenda, mipango ikienda vizuri, insha Allah tutawakaribisha mje mpige sheshe.
Asante sana kama unategea, hii ni Mombasa Swahili TV na mimi ni Thoya Mwamre Nyundo.
Ayo. Masika, karibu